Wabunge, niko hapa kama kiongozi wa Waluhya Embakasi South, Bunge la Mwananchi, na nimesimama hapa kwa ajili ya mambo Gaucho anatufanyia kama Mulembe Nation. Mambo ya kuorganize goons kuattack Salasya pale Nyayo Stadium ni mambo ya kiujinga. Na tunasema Gaucho, nguvu ambazo umekuwa nazo tangu mwanzo zimetokana na Bunge la Mwananchi.
Ndio.
Na saa hizi kwa sababu umeamua kugeuka Bunge la Mwananchi, sisi tunakupatia siku 6 Gaucho. Siku 6 Gaucho. Kama Mulembe Nation, kama hautaomba msamaha kwa hizi siku 6, tuko na uwezo wa kuorganize wabunge wa Luhya wako Chipanzi. Tuko na uwezo wa kuorganize Waluhya wabunge wako Jacaranda. Na Gaucho tunakupatia siku 6. Kama hautaomba msamaha, tunaenda kutangaza msimamo na hautakataa kwa bunge lolote. Na iwapo unataka kutumika kuharibu bunge la mwananchi, tutakumaliza kwanza kabla uharibu bunge la mwananchi. Mulembe Nation imetembea na mtu Mjaluo, imefanya kazi na mtu Mjaluo. Saa hizi lazima utuheshimu, usilazimishe kuabudu mtu. Tuko na Mungu tunaabudu, tuko na baba zetu, utatuheshimu. Gaucho, umekuwa juzi ukashambulia Natembeya. Ni mlia gani alikushambulia?
Hakuna.
Wakati ulitolewa kwa president, ulikuja ukasema Mudavadi ndiye amekutoa. Ukaita Mudavadi majina yote. Mluhya gani alikuattack? Kwanza Gaucho utatuheshimu. Thank you, Mr. Speaker, sir.
Gen Z oye! Bunge la Mwananchi oye! Embakasi oye! Mukuru kwa Reuben oye! Mukuru kwa Njenga oye! Timu Salasya. Tumekuja sisi kama bunge la mwananchi Embakasi South na power yetu. Kama wewe ni Gaucho, ni nini na kuuma mbunge wetu akifanya maendeleo? Huwezi tuambia Salasya atunataka watu watume, utume Salasya, watu wapige Salasya, wewe unatuma watu. Hii game haikukuwa yako. Game ilikuwa ya kila wananchi yote, hakuna ukabila ulikuwa pale. Tunataka uheshimu Peter Salasya. Kitu ya pili, wewe sasa hivi mimi kama bunge la mwananchi Embakasi Gen Z, sikuogopi Gaucho. Sikuogopi. Ni kama huna akili. Huwezi chukuliwa na Raila na Ruto na wakina Kimani Ichung'wah wakuja wakubebe ati unakuja kupanga watu wakuja wapige Salasya. Hakuna pesa ambayo uko nayo inaweza fikia sisi wananchi, na sisi ndio tumefanya umefika hapo. Ni kama huna akili, mimi nakwambia. Unasikia? Saa hizi ni nyinyi mnakuja kuharibu bunge la wananchi. Ulikuwa umeheshimiwa, hakuna sasa kitu ambayo uko nayo. Peter Salasya anakushinda mara 100. Yule ni mbunge, sisi tunamtambua. Mimi sio Mluhya, mimi ni Mtaita na nimempenda because Peter Salasya anachapa kazi. Ushaona vitu kama hiyo? Niambie MP wako sehemu yenye ambayo unatoka kama anatambulika Kenya nzima. Can you tell me? MP wako hata mmoja atambuliki. What about Peter Salasya? Munyesi anafanya kazi. Hakukuja kuchokoza wewe. Kwa nini utume? Hata mimi nimeona akina Nuru Okanga hapo nini? Wanafanya kazi zao. Hivi hivi tunapiga siasa. Sijaiona Nuru Okanga akichokoza Mjaluo ama anatusi Raila. What about wewe unatuma watu wakuja wapige Peter Salasya? Ni nini nakuuma? Nakuuliza ni nini nakuuma? Tamaa na tumbo ndio umepeleka huko. Saa hizi wacha nikwambie, huwezi kuja Jeevanjee, ukuje bunge la mwananchi yote. Saa hii mimi siwezi kusikiza Gaucho. Na kaa ukijua hivi, sisi Waluhya hatuna ukabila. Mimi sio Mluhya lakini mamangu ni Mluhya. Na ukaa ukijua Waluhya hawana kabila. Hii bunge ya mwananchi imebeba kila mtu, Mtaita, Wadigo, nini nini, kabila zote wa Kisii. Huyu Raila mwenye anakutumia hata kama ni Ruto, kama ni Kimani Ichung'wah, wewe kaa, endelea na kazi yako ya kukula kwa Raila. Sasa hivi Raila amekulisha, anakulipia rent, unakuja kutupigia MP mwenye anafanya kazi. Babu Owino yuko hapo. Hatujaisikia watu ambao wana support Babu Owino wanakuja kutusi Peter Salasya. Heshimu MP wetu, heshimu kiongozi wa bunge la wananchi, na wewe sasa hivi bunge la mwananchi, you are not president for bunge la wananchi, hatukutambui, you don't have nonsense. Kitu ya kwanza bunge la wananchi.
Saizi mtu yoyote anayesikia saizi jina ya Gaucho, mumesikia sahi. Sisi, by the way, Mr. Speaker uko wapi? Nataka usikie. Mimi kama Gen Z tunataka tuchukue, manake hatukuapisha yeye na Biblia. Tunataka tuchukue huyu deputy wake tumwapishe na Biblia, ida kama next Sunday ama tomorrow. Yeye ndio tunafaa tuwapishe, because yeye si kama wewe ambaye anapeleka tumbo kwa Raila na Ruto. Sasa hivi wewe nilikuona ukisalamia Ndindi Nyoro, lakini saa hizi hakuna mtu anakutaka. Nashukuru saa hizi mtu yoyote wa bunge la wananchi Embakasi South, Mukuru kwa Reuben, Mukuru kwa Njenga, mambo ya huyo jamaa tuachane nayo. Peter Salasya, chapa kazi, mimi nakupenda sana. Thank you very much.
Nyinyi ndio bunge ndio iko na power, si ndio?
Kabisa.
Na mimi nataka kusema hivi. Gen Z wameongea, kiongozi ameongea. Mimi nataka kupatia advice moja kiongozi aliyekuwa kiongozi wetu Gaucho. Huyu jamaa tumekaa na yeye muda mrefu. Na mahali penye amefikia hapo ni kwa sababu ya nguvu yetu na nguvu zenu. Lakini mimi nataka kumshauri kitu kimoja na kwa reference moja. Mnajua Maina Njenga, si ndio? Wakati William Ruto walifukuza Gachagua, ule mtu alikuwa anatumika kupiga Gachagua alikuwa nani?
Maina Njenga.
Maina Njenga. Sasa hivi mnamsikia? Mnamsikia?
Hakuna.
Alikuwa pesa mpaka akapewa na polisi. Lakini kwa sababu ya nguvu ya raia hawataki Ruto na wanataka Gachagua. Sasa hivi unasikia huyo Maina Njenga kweli?
Hata amenyamaza.
Sasa nataka kuambia Gaucho hivi. Utatumika ndio. Sasa hivi unakula mzuri. Unaweza enda Mombasa uogelee, urudi, ufanyiwe chochote, lakini jua siku moja wakati serikali inakutumia, siku moja itakuja kuondoa. Najua siku moja utakuja kusikia uchungu. Na kuna siku moja utakuja kutafuta hii bunge la mwananchi isimame na wewe. Lakini ile kitu naonyesha, najua umekuja kutafuta, hauna kazi, kazi ni siasa. Akitusi Wetangula, akitusi Mudavadi, hakuna siku moja nimewahi Mluhya yoyote amempika. Na Salasya kuuliza Raila, kama wewe uko kwa serikali si useme, kwani hiyo ni makosa? Kwani hiyo ni makosa? Sasa wakianza na Salasya, na Salasya yeye ni mbunge. Na mtu wa kawaida wa chini itakuwaje?
Watatunyonga.
Si watatumaliza?
Na sisi
Sasa hiyo kitu isikue wa generalize kwa watu wengine. Wajaluo ni mashemeji yetu. Msifanye mtu mmoja peke yake akuje aharibu uhusiano wetu na nyinyi. Na mimi je, nawashawishi walio wenzangu, hawa mashemeji wetu msione kama watu wabaya, ni watu wazuri, lakini kwa sababu ya mtu mmoja tu isichukuliwe kama Jero ni watu wabaya, kwa sababu ukiangalia wamenunua kwetu, wameoa kwetu, tumeoa kwao, lakini kwa sababu ya mtu mmoja, na mimi bado sijaamini kwamba ni Gaucho ndiye alifanya hiyo maneno, lakini ikiwa ni yeye, ikiwa kama ni yeye, mimi najua hiyo damu ya Salasya haitaenda bure, haitaenda bure na itamfuata siku zote na milele. Kwa siku ya leo mimi nitafikia hapo. Karibu kiongozi.